Mimi nasema hivi, hawa utuporo. Hawa utuporo. Tarehe 7 hawezi kutoka. Wakipona sana wamekula 3, 4. Yaani hapo wamepona. Hawa utuporo. Nyie ni utuporo, kwani nani nyie? Nyie utuporo. Kwani nyie nani? Nyie utuporo. Umeona? Hawa utuporo. Wakipona sana, wakipona sana wamekula 3, hapo wamepona. Lakini zaidi ni 5, 6. Magoli. Magoli natajia sasa naifunga magoli. Chama anaweka hizo 3. Umeona bwana? Mugalu ana goli 1. Kagera ana goli 1.
Naamini kabisa wazi kwamba tarehe 7 Yanga watoki. Na kama kuna mshabiki wote wa Yanga natoa hela aweke mbele ya waandishi wa habari. Kama Yanga wanatoka. Hii 20,000. Naamini kabisa kwamba watoki. Na hiyo tarehe 7 watatafuta milango ya kutokea.
Mshindi atakuwa ni Simba Sports Club. Tunaendeleza tu mwendelezo ambao tumetoka nao huko nyuma. Baada ya kumpiga bao 4-1, basi safari hii tutamuonea huruma kidogo, anaweza kapigwa bao 2, lakini kufungwa ni lazima. Huo ndio msimamo wa wana Simba, na tumeshaongea na wachezaji wetu kwamba yani ili sisi tupoweza kupata raha ya miezi miwili mitatu ijayo ni kumfunga mtani wetu, na hakuna raha kama kumfunga mtani. Yanga sio wabaya sana tunavyowaona sasa hivi, tofauti kidogo na mwaka jana. Mwaka huu kidogo tunaonekana kwamba wanajitahidi, wamekuwa na beki nzuri kidogo ambayo inaonekana imefungwa mabao machache, lakini hiyo haizuii Simba kupata ushindi katika mtanange huo wa tarehe 7.
Gemu ya tarehe 7 ni gemu ya patashika. Kwa maana gemu hiyo sio ya kusemea tu kwenye midomo, vitendo uwanjani. Maana sisi Simba huwa tunajiamini, hatupigi kelele. Wao wanajisema wamesajili wachezaji wa kuwabeba kwenye mabega ili wafanye kazi. Sisi tuna wachezaji wa tuwasajili kwa kupiga kwa miguu. Kwamba nataka tuonyeshe kazi. Hatupigi kelele, wao waache wapige kelele. Kuona tumefungwa game mbili wamepata pa kuongelea. Ila sasa sisi tutamwambia sasa tumekuja kufanya kazi.
Kwa sababu tunajivunia kikosi chetu ni kipana, maana tulikuwa tunamwazia sana Mugalu, lakini tayari kasharudi. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kumzuia yoyote yule pale, lazima afe tu na atakufa 3-1. Hiyo ni kawaida sana. Ninajiamini kwa sababu na kikosi bora. Yaani na kikosi bora, yani na kikosi bora kuanzia Chama, Bwalya. Ya, najua kuna mtu amuita mzee lakini kazi yake watakuja.